Nam, barabara kabisa, mwana sports mwenzangu, hali gani? Ujambo na karibu katika habari za sports, tuweze kuzangazia taarifa zote ambazo zimegonga vichwa vya habari kutokea hapa nyumbani Tanzania. Lakini cha kwanza, anza kusubscribe hapo, kisha washa alama ya kengele ili uweze kuwa mwanafamilia wetu mahali popote unapotutizama. Taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club zinasema kuwa mara baada ya kikosi hicho kupoteza mchezo mbele ya watani wao Young Africans katika mchezo uliopigwa siku ya Jumamosi ya Aprili 20 ya mwaka 2024, kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Saido Ntibazonkiza ameweza kushia ujumbe ambao umeibua maswali mengi kwa wadau na wanafamilia wa soka pamoja na mashabiki wa kikosi cha Simba mara baada ya kushia ujumbe ambao umeandikwa kila lenye mwanzo huwa na mwisho, na akamalizia kwa kusema alhamdulillahi, yani akimaanisha anashukuru kwa yote. Taarifa ya Saido Ntibazonkiza imezua maswali mengi kwa wadau na wafuatiliaji wa kabumbu nchini mara baada ya kujiuliza kunani huko ndani ya Msimbazi kufuatia ukimya ambao umekuwepo mara baada ya kikosi hicho kupoteza mchezo mbele ya watani wao wa jadi. Hadi hivi sasa uongozi wa klabu hiyo haujajitokeza hadharani kuweza kuzungumza na kusema chochote mbele ya mashabiki wao ambao wako wakingoja uongozi utakuja na kauli gani yenye msimamo mkali, pengine mara baada ya kuwa na maneno ya hapa na hapa, wengine wakihitaji uongozi huo uweze kuachia nafasi hiyo mara baada ya kuonekana ni kama kiti hicho kimekuwa ni kikubwa kwa viongozi ndani ya kikosi cha Simba. Saido Ntibazonkiza ameshare ujumbe huo kupitia Insta story yake ambapo amesema kuwa kila lenye mwanzo huwa na mwisho, lakini hii imeleta tafsiri ya tofauti kwa mashabiki wengine wakijiuliza, je, Saido Ntibazonkiza ametuliwa vilago ndani ya kikosi cha Simba ama ndiyo pengine kandarasi yake inayoelekea mwishoni asiweze kuongezwa tena kutokana na kutokuwa katika ubora ambao amekuja nao katika nchi ya Tanzania takriban misimu mitatu nyuma, akianzia kwa wananchi Young Africans kisha akielekea katika kikosi cha Geita Gold ya pale Geita, lakini Simba Sports Club wakamnasa katika dirisha dogo la usajili la msimu uliopita, lakini hali imekuwa tofauti hivi sasa. Saido Ntibazonkiza amekuwa akinyoshewa vidole na mashabiki wengi wakidai kwamba amekuwa mchezaji anayepewa dakika nyingi ndani ya kikosi cha Simba, lakini matokeo ya kile anachokuwa anakionyesha hakiendani na uhalisia, jambo ambalo limemuingiza katika mgogoro kocha Abdelhak Benchikha dhidi ya mashabiki wa Simba Sports Club, wengi wakijiuliza kwa nini Saido Ntibazonkiza amekuwa mchezaji ambaye anapewa dakika nyingi sana uwanjani ilhali performance yake imekuwa si katika kile kiwango ambacho Saido Ntibazonkiza alikuja nacho ndani ya Simba na kufanikiwa kumaliza kama kinara mwenza wa ufungaji katika orodha ya wafungaji wa ligi kuu ya NBC katika msimu uliopita akifungana na Fiston Kalala Mayele wakiwa na jumla ya goli 17 ambazo zilipelekea wote kuweza kupewa zawadi ama tuzo kwa kila mmoja akipewa yake, na hii ni mara baada ya kanuni kuonekana haikuwepo awali. Kupitia kauli hiyo ya Saido Ntibazonkiza ambaye ameshare katika Insta story yake, msikilizaji na mtazamaji, tujuze nini ambacho wewe kwa maoni yako unaona. Je, ni kweli Saido Ntibazonkiza anaaga rasmi mashabiki ama anamaanisha kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi katika msimu ujao? Je, nini ambacho kimemkumba Saido Ntibazonkiza ama ameshukuru kwa jambo binafsi ambalo hata halihusiani na soka? Wewe nini maoni yako? Je, Saido aendelee kuwepo ndani ya viunga vya Msimbazi au shughuli ishe kama ambavyo wengi wamekuwa wakisema pengine msimu ujao asiwe ndani ya kikosi cha Simba? Andika katika sehemu ya ujumbe hapo, msikilizaji na mtazamaji, kisha sisi tutakuwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba ujumbe wako unathaminiwa kadri ambavyo unakuwa unaandika. Hakikisha umesubscribe, lakini hakikisha unawasha alama kengele. Hadi wakati mwingine, bye bye.